Sio story. Edgar, swali moja kwako. Kuna haja ya hizi vigugumizi ama kugunaguna kwa pembeni baada ya maamuzi ya kocha msaidizi ambaye inaonekana yeye alipewa nafasi kwa muda na bosi wake kukaa na kikosi ambacho tulikishuhudia katika michuano yote, hususan kwenye mechi hizi tatu ambazo ameiongoza timu ya Yanga? Cedric KAZE bado atabaki kwa kocha yule yule ambaye alikuwa na Yanga msimu uliopita.
Ni kocha msaidizi wa Yanga, ndivyo ambavyo anatambulika. Ndivyo ambavyo anatambulika au amebadilishwa majukumu?
Sahihi kabisa. Hajabadilishiwa.
Ni kocha msaidizi wa Yanga, ndivyo ambavyo anatambulika akimsaidia Nabi.
Hajabadilishiwa. Nasreddine Nabi.
Akimsaidia Nabi. Haya ambayo yametokea kwenye Mapinduzi ni part of the game. Wanasema ni sehemu ya mchezo. Penati huwa zina changamoto zake Yes, nyingi.
Nyingi.
Kuna wakati mnakuwa nyinyi ndo mashujaa, kuna wakati wenzenu wanakuwa mashujaa kwa kuangalia namna ambavyo mapigo yalikuwa yanakwenda. Bahati mbaya sana kunaga nafasi ya kujiuliza kuliko katika ule muda wa kawaida dakika 90 mwalimu anaweza akawa na game plan kwamba Priska, wewe katika majukumu yako ucheze hivi.
Kabisa.
Akiona dakika 5 10 jamaa wanatumia udhaifu wako uliokuwa nao kuweza kukutoa mchezoni, basi anaweza akabadilika. Lakini kwenye penati ni tofauti kabisa. Kishapiga penati umekosa, umekosa, umepata, umepata.
Nakosa.
Kwa hiyo naamini bado wataendelea kustick kwenye plan ambayo mwalimu Nabi anayo kwa kushirikiana na huyo KAZE, lakini pamoja na kutolewa naiona faida zaidi kwa Yanga kwa sababu kuna wachezaji ambao wamesajili dirisha dogo akiwemo Msheri ambaye amedaka katika michuano hiyo ya Mapinduzi.
Dirisha dogo sahihi. Na Nkane.
Naamini imempunguzia pressure kwa kiasi kikubwa kuwa sehemu ya klabu ya Yanga. Tayari amekushadaka baadhi ya michezo, lakini kuna wachezaji ambao walikuwa wapati muda wa kucheza mara kwa mara nao wamepata muda wa kucheza, kina box hao tumeona kina midfield Zawadi Mauya pia ukiangalia nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza sio ya mara kwa mara, kwa sababu tayari mwalimu alishabadili mfumo na ana wachezaji wake ambao wanaenda nao katika mechi ambazo zinahusu ligi kuu.
Sawa.
Kwa hiyo kwa muktadha mzima wa klabu ya Yanga nafikiri ni faida zaidi kwao kwa sababu bado ni wa moto, na nimeona kesho wanarudi kambini.
Wanarejea kambini Ijumaa kuelekea Tanga.
Yes, naamini itakuwa ni advantage sana kubwa kwao kuelekea katika mechi dhidi ya Coastal Union, ingawa sio mechi nyepesi kwa kwani ni moja kati ya viwanja vigumu sana katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Sahihi kabisa. Sawa, hiyo ni kuhusiana na klabu ya Yanga.